Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani za huyo
Hey, amechoka.
Are you for real?
We never thought that you will come back.
Mgeni ambaye niko naye, by the way, Kamete is my very good name. Mgeni ambaye niko naye anafahamika kama mwinjilisti Nancy Kolomani, na Nancy Kolomani anatokea papa hapa Nairobi na ana ushuhuda ambao utakushangaza, utakuhuzunisha, lakini mwisho mwisho utaweza kuona mkono wa Mungu vile ambavyo Mungu anafanya mambo kwa njia ya ajabu sana. Wakati ambapo alikuwa katika darasa la tatu, Evangelist Nancy, wakati sasa huu ni mwanafunzi, mtoto mdogo tu, aliweza kujipata mikononi mwa dhulma za kimapenzi. And aliyekuwa anatekeleza haya yote ni mtu ambaye anamjua, mtu wa karibu sana. Alidhulumiwa kimapenzi tangia akiwa darasa la tatu hadi akafika darasa la nane, na kupitia hali hiyo kulimfanya akaweza kupitia mambo mengine mengi kama vile ambavyo utasikia. Tunashukuru Mungu ya kwamba tumepata nafasi hii ya kuweza kusikia ushuhuda wako because you have gone through a lot. Na ushuhuda wako unaanzia wakati ambapo ulikuwa katika darasa la nane, no, la tatu.
Asante. Sasa okay, sasa
Yes.
tukiwa wadogo, bahati mbaya hatukuishi na mama yetu. Tulikuwa tunaishi na mama yetu, lakini wakati mmoja akaamua kwenda kuishi home ushago. So si tukaachwa na my dad In Nairobi.
Town. Okay.
So si tukawa tunaishi na my dad in Nairobi. Na my dad ni mtu wa watu, so yeye anapenda sana kusaidia watu. So that time alidecide kuleta a relative home tukae na yeye.
Yes.
So huyu relative akawa ni pastor, eh? Na mi nilikuwa class 3, so sikuwa naelewa vitu mingi zenye zilikuwa zinafanyika, but nilikuwa nakumbuka alikuwa anakuja room yangu and then anafanya hivyo, ananidhulumu kimapenzi and then he goes.
Kimapenzi sasa.
So ananiambia, "Usiambie mtu, unakumbuka mi ni pastor, unajua pastor wanalaana." So mi nilikuwa namsikia akiomba namuogopa, like huyu nikijaribu kusema anaweza niweka kwa maombi na kutakuwa poa.
Ai.
So ikaninyamazisha all through hiyo primary life from class 3 to class 8. And I remember kuna time nikiwa class 6 niliambia my dad, "Nataka transfer, nataka unipeleke shule nyingine, sitaki kumalizia shule yenye niko." So my dad hakuwa anaelewa, na sasa juu alikataa na mi nishachoka, yani nishachoka hii dhulma, nikasema, "Ah, si basi nikufe." So nikaenda kwa bedroom yangu nikajifungia, na kulikuwa na Piritons mahali Bedhe, zilikuwa kwa kitin tu, so nikazichukua zote ni kama githeri na nikarusha kwa mdomo na nikajipeleka nikalala.
Yeah.
So kwa hiyo hali ya kulala nikaanza kusikia my dad akiitana, like ako huko kwa mlango anabisha akiniita, "Nancy, Nancy." So mi nikajiona nimetoka, like nimetoka, like Nancy ametoka kwa Nancy, unaniget, eh? Nimetoka niko huko na babangu, like nimesimama hapo kwa mlango na babangu naita Nancy, like huyu Nancy anaitwa ni different na mimi. Ah, so niko na Nancy amki, babangu ametoka mbio tena akaenda nje ya dirisha kule bedroom ndo aigonge karibu na penye kichwa yangu iko. So mi nikamfuata huko penye ameenda, nikamfuata huko nje. So akaanza kugonga, ndo nikaona, ai, huyu Nancy mwenye amki, this is serious. So nikaanza kugonga kwa nguvu nikiita, "Nancy, Nancy, Nancy, amka."
So unaona ikiwa ndoto ama ni kama,
Naiona si ndoto imehappen, like nilitoka nikaona nimetoka, like me feeling myself, najua ule ni mimi, lakini sasa kenye sikuwa na understand, mbona niko hapa na my dad, niko nje ya mimi, na mbona my dad anaita Nancy na Nancy haamki?
lakini unajiona pia uko nje ya wewe.
So nikaanza kushtuka in my spirit, ndo sasa nikaanza kuita, "Nancy, Nancy, amka."
Ah, I get it.
So nikashtuka, nikaamka, nimehema, nimesweat, na vile niliamka my dad akarudi ndani akabang mlango, "Wewe uko na kichwa mzuri wewe, unalalaje saa hizi?" So I wanted to explain, lakini hakunipea hiyo chance.
Oh, kwa hivyo wakati ambapo unajiona Nancy nje ya Nancy, baba yako kwa kweli alikuwa anaitana.
Alikuwa anaitana, nilimpata hapo, yeye ndo alifungua mlango akasema, "Mbona unalala mchana na kuita na hata usikii?"
Ah.
Eh? Nilikuwa nataka nimwambie whatever I was going through that time. Lakini sasa sikupata hiyo chance kwa sababu alikuja na ile ukali, so pia mimi nikajikunja. So ikaendelea hivyo na hivyo na hivyo until now class 8. So venye nilifanya class 8 nikasikia nimefurahi juu sasa nilijua obviously high school sitasomea hapa, nitapelekwa home penye nataka. So nikaambia my dad, I mean nataka kwenda kusomea Western.
So for the 5 years, that is what you went through.
Yeah, that is what I went through. And remember I'm a firstborn kwetu, so hakuna dada ama ndugu mkubwa nilikuwa naye mwenye naweza ambia. So nilikuwa na nyamaza peke yangu. So after primary, so nikapumua, nikasema hey, finally naenda high school karibu na my mom. So nikasema nataka kwenda penye my mom ako Western, na huko ndo nikapelekwa. So nikiwa huko, hiyo kitu ilikuwa imenitraumatize sana juu sikuwa na mtu nimeambia, so I was thinking too much, na hii ni kitu ilikuwa imehappen for long. So kufika high school sasa si ndio nikaanza bedwetting. Hey, na hakuna kitu mbaya kama bedwetting in high school, boarding. Inafika time ya kuanika hiyo mattress.
Utachekwa na wenzako mpaka.
As pretty as I am, hi, nabebana na mattress ya makojo kwa roof.
Yeah. And because of the trauma that you really went through.
So yeah, because of the trauma that I went through. So people never understood. Watu walikuwa wana understand nini inaendelea. So watu walikuwa wananitanga tu kikojozi.
Aha.
So kuna time hata niliogopa kutoa mattress nje ikanyeshewa. Na kwa sababu imenyeshewa na watu wanajua mimi hukojoa kwa bed, hakuna mtu anataka kushare yake na mimi. So I had to sleep kwa hizo machuma. And ilikuwa so bad. Ile yenye nilikuwa natamaningi tu ningepata mtu nimwambie ile kitu na go through, but bado hakuna mtu naweza ambia.
Hamna.
But sana nilikuwa nasema this is better because at least niko shule na hakuna mtu ananijua vizuri hivyo na hakuna mtu anajua kwetu. So haikunisumbua hivyo sana, though ilini affect to some point. So from high school, okay, nili bedwet from form 1 through form 4, and even in some marriage. Even in some marriage bado nili bedwet. So nikimaliza nikiwa form 2 niliingia kwa group fulani ya ma friends ambao wakaniambia, ukiwa msichana na hauna boyfriend you're nothing. Like hata umatch kwa hii group, you need a guy. So ndio ni fit kwa hii class hii ya friends wenye naambiwa, si I had to find a friend, rather a boyfriend, na nikaangukia boyfriend. So huyu boyfriend akawa very patient na mimi, story ya sex hakuwa iniambia. So mi niko na this guy, this is a very serious person. So immediately after high school, and the guy comes and is like, wewe nimekuvumilia kuanzia form 2 mpaka saa hii, who does that? And boom, I got pregnant. Yeah.
Emir, ni wakati umetoka form 4 sasa.
Nimemaliza tu form 4 hivi. Ndio nimemaliza tu form 4.
Ukapata ujauzito.
So nikapata ujauzito. And nakumbuka nilikuwa nimeperform so well. So my dad alikuwa na a lot of hopes na mimi. Yani alikuwa tu na a lot of hopes na mimi na kwenda college na stuff. But now here I am pregnant. So nika gather courage na nikaambia my mom. Of course alikuwa very disappointed, but akaniambia yule kijana amesemaje? So me I went and talked to the guy, akaniambia, you pregnant aje? Unajua mimi nalipiwa kampo? Niko karibu kumaliza, utafanya babangu hata nilipia.
Haya.
Hiyo kitu itabidi umetoa.
Kurukwa ndo hiyo.
Hiyo kitu itabidi tu umetoa. Na ukikataa kutoa, just know I'm not responsible. Utajipanga na hiyo kitu peke yako. So mi nikabeba the exact words, nikaenda nikaambia mamangu venye niliambiwa. So my mom was like, hapana, huwezi abort huyo mtoto wewe. Hiyo ni mistake ulifanya, but now the baby is there, hakuna venye utafanya, ni utalea mtoto wako peke yako. So nikakaa na ball yangu. Of course my dad alikuja kujua, akakuwa very disappointed to an extent that hata hakutaka kukuja home kuniona. So unaona sasa my mom pia anaenda up kusuffer kwa sababu yangu. Saa pesa hatumiwi, nyumbani haji, so ni mimi tu na my mom. So nikakaa nikalea mimba. Venye ilifika 8 months nikafikiria let me call this guy nione kama ata change mind, atanihurumia, akuje akubali tu ball. But nikipiga simu a lady picked. Akaniambia, ni nini unashinda ukisumbua bwanangu? Mwache alee watoto wake vizuri. And I'm like, what? Bwana? Bwana aje? Ndo nikakuja nika find out kumbe this guy was even married with 2 kids.
And I didn't know. Sa hiyo shock ikafanya nikaenda into labor. So I delivered from home. Luckily nilizaa vizuri nikiwa tu nyumbani. So after delivery nikakaa home, nikadecide let me go back to Nairobi juu sasa kuna mtoto. Venye mtoto alifika 6 months, nikasema wacha niende Nairobi ni hustle.
So ni kama stori za shule ziliishia tu hapo.
Ah, stori za shule zilikuwa zimeishia tu hapo.
Okay.
Sasa nikasema wacha nirudi Nairobi ni hustle na niombe my dad forgiveness. Kama atanisamea tu na niallow ni hustle, nikuwe nasaidia madhe kufanya kulea mtoto. Na madhe akasema ni sawa, atabaki na mtoto wangu. So mi nikamwacha na mtoto wangu akiwa na 6 months, nikakuja Nairobi and I apologized to my dad na akasikiza, akanisamea, akaniambia, "I'll take care of your son, but hiyo makosa isifanyike tena." Akaniambia sasa wewe utafanya, utatafuta kitu utakuwa unafanya ku keep busy, but I'm also thinking of taking you back to school. Ah, mi niko na this is a plus. So luckily nikapata tu kazi haraka kwa kampuni fulani ya Muhindi. So tukiwa tumefanya fanya, I think ndo nilikuwa nimefanya, it was now going to my second month. So nilikuwa bado nime make friends, na nilikuwa nime make friends wengi wao wanaume. So kuna mwanaume kwa hii group yangu ya friends alikuja akasema mamake ni mgonjwa na anataka sisi kama team tuende home tuone mamake. So mi sikuwa na issue, mi nikamwambia ni place tunaweza enda turudi. Akasema, "Hey, we can go and come back." Nikamwambia, "Okay, then that is okay." Then nikasuggest, nikamwambia, okay, kama then ni mgonjwa, si tungoje kwanza tufanye shopping end month tukilipwa ndo tuende kaa tumembebea ka kitu, tunaendaje kuona mgonjwa hivyo? Akasema, nyi msijali, mi nataka tu presence yenyu, shopping na everything nitafanya mwenyewe. Ah, mi nikasema it's okay. So we were to go like okay, tulikuwa kama tuende sa there in 2 weeks, no 2 weeks, in 2 days time. So ikapata hiyo time my dad alikuwa ameenda ushago, na hiyo time ndio pia mi nikaplan juu father yuko, tunaweza enda huko na turudi before afanye nini, arudi, asijue nilikuwa nimeenda mbali, ni kisirisiri.
Arudi. Kwa hivyo asijue. Kwa hivyo ni kisirisiri.
So nikaambia my siblings, juu mi ndo nilikuwa nimepewa pesa ya ile time mpaka father atarudi, so sikuwa nimeonyesha mi uficha wapi ndio wasiende kuchukua kaa siko. So niliwaacha tu na breakfast na lunch, nikamwambia supper nitakuwa nisharudi tutabuy. So alafu tulikuwa my dad alikuwa ametuachia biashara yake ya kuuza chips, so nilikuwa nimechonga waru nimeziweka ndani ya bucket, ndio nikirudi tu
Ni kuanza shughuli.
nikuzikaanga. So hiyo day in the morning nilirauka mapema sana, tukapatana hapo kwa gate. Ai, nikamuuliza na wengine wako wapi? Akaniambia ah, kila mtu ameleta excuse, oh. Wameni disappoint, the guy now.
Oh, this guy.
So mi nikaona ah, bas tusi waste time, twende turudi mapema. So kutoka nikaona nika tunaenda Country Bus. Okay, tukafika Country Bus. Na mi najua tukifika Country Bus hizi ni basi si upanda tukienda Kakamega. But nikajiambia tena ah, lakini kuna kwanga wengine wanashukianga hapa Kawangware. So si maybe tunashukia pia sisi hapo, maybe anapenda tu basi kubwa.
Yeah, so maybe.
So tukaenda, na venye tulienda tukaenda. Ilifika saa 8 hatujafika, ndio nikamuuliza, we, si uliniambia tunaweza enda turudi? Ananiambia hii gari ni kama iko na shida. And I'm like, ah, kwani tuko kwa gari mbili tofauti? Si mimi pia niko kwa hii gari na sijaona shida hii gari. Then akaanza, oh, unajua kuna vitu tu mingi nilikuwa nataka nikwambie, but sasa anga ilikuwa ishafika huko, hata sikuwa namsikia vizuri anasema nini. But again nikajiambia wacha nitulie, kwa sababu nilikumbuka kwa kibeti yangu nilikuwa na 50 bob. Na hii distance tumetembea hakuna venye ni ya 50 bob. So naweza anza kiherehere na nirushe maneno akose kunilipia transport ya kurudi. So nikanyamaza, nikahumble. Now in my spirit I'm like, what? Sasa hapa nitafanyaje? Because according to ile math napiga hakuna venye tunaweza rudi the same day. Na hata kama tutarudi the same day itamaanisha watoto wetu huko walilala njaa. Juu tutafika tumechelewa sana.
So mnarudi mkienda pande, like mnaenda mkienda wapi? Ni pande gani?
Tunaenda hiyo boda ya Nairobi, Kenya na TZ. So tukafika huko usiku saa 4. Kumenyesha, hata sijui ni stage gani, sijui ni wapi. Then kuingia kwa boma napata watu wamefurahi. So me I'm like, ai, kwani hawa watu wanafurahingi mtu akiwa mgonjwa? Huku kunaendaje?
So nikakaribishwa vizuri, but sasa me I'm just thinking of back home. Nikabadilisha zile nguo nilikuwa nazo, nikamwambia nisaidieni na nguo zingine ni change, hizi mnianikie mahali. Kesho asubuhi lazima nitoke nazo mapema. So wakazichukua vizuri na wakanipatia zingine. Na mi juu sasa naona hata nikifanya nini nishachelewa, wacha sasa tu nikae, na nikazima simu. So tukakaa. Ndio huyu mama akaja sasa, huyu mwenye anafaa kuwa mgonjwa akakuja, nikamuuliza wewe ndio mam? Eh. Ah, si ni mambo wewe ni mgonjwa? Akaniuliza mimi nakaa mgonjwa? Au kuambiwa kwa nini unakuja? I'm like kuambiwaje? Mimi niliambiwa nakuja kuona mgonjwa. Akaniambia a a, we ni bibi.
Hey.
Eh. So nikabaki what? Nikamwambia unajua uko home nimeacha mamangu na mtoto mdogo. Niliacha mtoto wangu akiwa na 6 months. Huku Nairobi nilikuwa nimekaa tu hata haijamaliza 2 months. Alafu unaniambia mimi ni bibi ya mtu. Na alikuwa so arrogant ile yenye hata yeye mshtui, alikuwa ananiambia kwani atakufa? Si umemwacha na mamako? Eh? So nikamwambia juu mimi sikuwa nimejipanga, itabidi niende kwanza alafu nitarudi sasa officially. Na akawa mzuri akaniambia ni sawa. So time ya kulala wakaniambia unaona hii hao yetu sisi kwa mila zetu huwezi lala hapa. Sasa wewe utaenda tu ulale na mwenye ulikuja naye.
Guy.
So tukaenda tukalala na tukalala. So in the morning mi nilishtuka tu around 6. Kuamka napata niko peke yangu. This guy alishaenda. Aya, zile nguo zenye nilikuwa nimerequest wanioshe, wanianikie ziko ndani ya ndoo ya maji kwa kona somewhere. And I'm like ni nini? So nikaanza kuita this guy, nikaona haitiki, nikakimbia mbio mpaka kwa ile nyumba ya mamake. Niende niulize ako wapi. Mamake akaniambia ah ah, ameshaenda Nairobi. What? And I'm thinking aje ameenda aje? Akaniambia ameshaenda, alitoka mapema. We huwezi enda. Huwezi enda hivyo venye unafikiria, lazima ukae. And I'm like nakaaje? Okay, nikajaribu kuambia huyu mtu alikuwa rafiki yangu. Sikuwa namuona kama husband. Nilikuwa namuona venye naweza ona brother yangu. So hakuna venye tunaweza ona naye.
You had never dated even.
We had never dated. Mi nilikuwa najua huyu ni rafiki yangu venye you can confide in someone. So nilikuwa namwambianga so many things about myself, nikidhani I'm just sharing with a friend. Kumbe yeye alikuwa anaona wife. So nikakimbia kwa kibeti yangu, nikapata kale ka 50 bob kangu pia alikabeba. So nikachukua simu yangu nikaakisha, nikapata I tried calling za my dad kama zote. My heart was just racing. Najiuliza nitaambia nini huyu mzee? Nitamwambia nini? So nika call my mom. Na nikaambia my mom everything that happened. Nika explain to you venye nimekwambia. And she was like, okay, if that is the case, kama bado uko huko basi itabidi ukae huko, watu wa kutrust waanze kukupatia pesa, uende sokoni uambie hukuenda na nguo, kupatia pesa ya nguo as you save. Hiyo pesa ikitosha transport, fanya nini? Rudi ushago, usiende Nairobi. Juu babako ile hasira yako nayo atakuua akikuona.
Ay, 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 ay.
Anasema umetoroka na mwanaume na umemwachia mtoto mwingine mdogo ni yeye analea. So mimi nikaona okay, so long as my mama anajua at least I'm at peace, wacha nifanye venye ameniambia. So nikakaa, nikaanza kuonyesha tu niko sawa. Nikaanza kubehave it's like I'm very comfortable around them. So wakaanza kunituma sokoni, nikaanza kuambia nywele yangu nataka kutengeneza, wananipatia pesa. Nikamwambia sina nguo, wananipatia pesa. Mimi na save, na save, na save.
Huyu jamaa anakujanga?
Hakuwahi kuja. Mimi na save, na save, na save. So venye transport ilifika almost 2 months, nilikuwa na save ya 2K, almost miezi 2. Then nikagonjeka. Nikazimia. So nikapelekwa hosi. So zile narudisha consciousness, huyu mama akaja akiwa very excited. Ananiambia, si nilikwambia wewe si wa kuenda? Eh? Uko na ball? I'm like, what? Niko na ball aje? Hey, ananiambia sasa ndio wendi. Sasa we hii ni sign we ni wetu. Wa? Ukumbuke nilikuwa ni sneak sasa the following day na nishaambia my mama ako prepared ananingoja. And now here nimeambiwa niko na ball. Mi ndio huyo tena nikazima simu. Juu sasa sijui huyu madhe namwambia nini. So nikanyamaza 3 days, nikamcall. Akaniuliza kwani kulifanyika aje? Unajua venye ulifanya nikakuwa na worry, sasa sijui umetravel ama hujatravel, umenyamaza. Nikamwambia simu iliharibika. Ndio maana sikukuongelesha. Lakini mam Niko na mimba tena. Akaniuliza aje? Nikamwambia mi hata sijui ili happen aje. Akaniambia wewe na mimba yako baki huko huko. Pengine Mungu alitaka uoleke hivyo. So wewe unakuja wapi na mimba na niko na mtoto wako hapa?
Huyo mtoto wako alikuwa wa how old now?
That time alikuwa 6, 7, almost 9 months.
And now another one.
And now I'm pregnant. Almost 9 months na niko na ball. Hey.
So kaa huko huko.
Anaambia kaa huko, work on your marriage. Kama watu wanakutreat vizuri kaa huko, that is your marriage. So yani hiyo psyche ya ku sneak ikadie for that moment. But back in my mind nilikuwa najiambia nikishazaa huu mtoto sikai hapa, nitaenda. But sasa sifikiri naenda wapi juu home niliambiwa siwezi rudi huko na mtoto mwingine. So nikakaa again nikiwa 8 months nikashikwa na yellow fever. So hawa watu wakaona nikaa nakufa juu walikuwa wananikalisha kwa stool wananiogesha. So I think walidhani nakufa. So wakaanza kutafutana na my dad. My dad akawaambia hivyo venye msichana wangu wako hivyo tu kwa hiyo hali mwekeni kwa gari akuje Nairobi. So me I'm thinking, ai, mi mwenye mpaka naoshwa nitakaaje kwa gari mpaka Nairobi? Sitafika, aki sitafika, nitakufia kwa barabara. So nikamwambia leteni niongee na babangu mwenyewe. So venye babangu tu alisikia sauti yangu hivi akaniambia, Nancy, saa hii ugonjwa ndio imekurudisha, saa hizi ndio unanitafuta, panda gari ukuje, wakuweke tu kwa gari ukuje hivyo venye uko. Nikamwambia dad, siwezi fika hivi venye niko, hata naogeshwa. So akaniambia wacha upone, ukijifungua tutaongea hii maneno vizuri. Na after 2 weeks nilikuja nikasikia poa kidogo, then after 2 weeks nikajifungua. So after nimejifungua sasa nikacall my mom, nikamwambia mom, nimejifungua vizuri, mi bado akili yangu inapiga kutoroka. My mom akaniambia utoroki, huko ni kwako, huko ndio utakaa. So nikamwambia sana kaaje na mtu hata anijali. But then that guy alikuja nikiwa na hiyo 8 months pregnancy, hiyo nikiwa mgonjwa. Hiyo ndio time alikuja after all that time. And after tena nimejifungua akarudi Nairobi, akaniacha huko, akaniacha tena kwao. So mi nikaenda nikaambia hawa watu, sasa kama mimi ni bibi wenyu, si basi twende niwaonyeshe mamangu kwetu, mjue natoka wapi. Apparently wakakubali. So wakaplan, then tukaenda na mtoto. So my mom huko nishamwambia anakuja, my mom ashaambia my dad Nancy analetwa. So you can imagine, I don't know, si Waluhya, ukisikia msichana wako anakuja na anakuja na mjukuu, kuna tu ile special welcoming yenye wanakuaga nayo. So my mama ako na doa, akaenda akakopa, my dad akaongezea ingine. Juu at the end of the day akaita ma aunties, juu at the end of the day wanajua kuna kabahasha watapatiwa. Na my dad pia anajua kuna yenye atatumiwa even in his absentia. So wageni tukafika. Do you know these people never carried a single coin for my mom? Not even one shilling. Na walikula, wakakunywa, wakalala, wakatoka the next day. Not even one bob. So my dad hiyo story ndo hakuwahi taka kusikia. Yeye alijua tu tuliletewa pesa mimi na mamangu tukajipanga.
Mkaficha.
Yeye tukamtoa juu hakuwa. So ili take to the hand of God kumconvince there was no money. Hakuna pesa yoyote iliachwa. Actually kenye mamangu alipelekewa ni ndizi. Na mama amepanda ndizi mingi sana kwa shamba. So sijui walikuwa wanampelekea ndizi ya nini. Ndizi moja hivi kubwa. Hiyo ndio mamangu alibebewa. So mi na utoto yangu nikajiambia, maybe juu hawa watu ni hii tribe na sisi ni hii tribe, maybe hivi ndio huwa wanafanya, then tutarudi officially sasa vizuri. It never happened and I thank God it never happened. So tukitoka huko nikirudi, my mama alikuwa ashaniambia sasa ukirudi huko utapika kwako, usipike kwa huyo mwanamke, umekuwa mwanamke sasa on your own, so cook for yourself. But
So you still went back?
I went back there. So akanifanyia shopping na akaniambia rudi upike kwa nyumba yako. So mi kuenda and of course nikaanza kupika kwa nyumba yangu, na venye food yangu iliisha, nikirudi kwa mother in law akaniambia, enda kwa mama yako akupatie. Na mama yangu ako all the way. So mateso ikanitandika. Nakumbuka kuna time nilikuwa nimekosa hata sabuni ya kufua. That time nilikuwa nafunga mtoto napkins, zilikuwa zimeturn color, si white si brown, mi sijui ilikuwa color gani. Chakula sikuwa naona. Uzuri kulikuwa na mtu alikuwa amepanda watermelon. So nilikuwa nabebana na mtoto wangu akiwa na 2 months na leso, namlalisha hapo kwa shamba ya watermelon na kana kula watermelon.
Ni kuiba unaiba?
Hapana, nimekaa na mtoto wangu sasa nitaomba nani na sijui ni za nani.
Nakaa nikule. So nikakula, nikakula, nikashiba. Huyo mtu wa hizo watermelon akakuja akanipata hapo. Hata hakuongea. Hata hakuniongelesha. Tuliangaliana tu hivi kama two strangers. Na akaenda. Nilikuwa nikitoka kwa shamba ya watermelon kwa maembe. By the way, kulikuwa na fruits mingi. So maembe.
Na maembe ni ya nani?
Maembe haina mwenyewe, mti za maembe ziko all over. So unakula tu maembe. So hiyo ndio ilikuwa food yangu. Niko na hii mateso imekuwa too much. Then nika decide sasa si mimi ni bibi. Huyu jamaa sijui kwake ni wapi Nairobi. So hata nikisema natoroka naenda kwake, sijui naenda kwake wapi. So nikasema haidhuru, mimi nitatafuta fare nitoroke. Nikifika Nairobi nitajua naenda wapi.
Sasa ni kutafutana na pesa. Uliwahi pata pesa?
Nilipata, ila sijui nilipata aje. Najua tu nilipata pesa. So nikatoroka the next day. So venye nilifika Nairobi town country bus, nikachukua mtoto wangu tukasimama hapo nje ya stage.
Yes.
So I'm asking, nilikuwa na namba ya huyo jamaa. Najiuliza nimpigie simu ama niachane naye niende kwetu kwa my dad.
Ama niachane nayo.
Then nikakumbuka words za my mom, babako atakuua. Nikashikwa na woga. So nikacall huyo mtu nikamwambia, we niko tao, niambie penye unaishi, unipe direction, unikujie ama mimi niende kwetu. Najua wako anataka niende kwetu, ikabidi amenipea direction. So nikaenda. Nikampata ameningoja mahali. Tukaenda mpaka kwa nyumba. We, na venye nilifika hapo nikasema Mungu wangu, heri ningebaki penye nimetoka. Ningebaki tu kule ushago. Si kwamba nyumba za mabati ni mbaya, lakini hii nayo ilikuwa mbaya. Kalikuwa kadogo, untidy, bangi, yani ilikuwa inanuka bangi, na ukumbuke sasa niko na mtoto mdogo. He, nikamuuliza guy, unaishi hapa?
Ni msoa mashada. Yeah.
Nikamuuliza, unaishi hapa? Akaniambia, hapa ndio naishi, hapa ndio home. Ati sasa umekamka hujaniambia, sikujipanga. I'm like, what? But again nikajiambia at least nimekuja, sasa tutashikanisha vichwa pamoja, tusaidiane venye tutaendelea. But this guy ako anataka progress. Nikimwambia hii hataki. Nakumbuka hata kuna time nilimwambia babangu anaishi tu mahali tunaweza hata tembea, si lazima tuende na fare. Tutatembea tu polepole, tutafika kwenye dadako, twende akuone, umuone, muongee kama wanaume. Anaweza akakusaidia na kitu. Hataki, anasema hapana, siwezi enda kuona dad bila pesa. And all this time my dad anarusha mdomo, anarusha mdomo. Na the more anarusha, the more life inanitandika, inanitandika, inanitandika. So nikachoka, nikasema after 2 years, almost 2 years, nikamwambia mi I'm done, mi naenda kwetu. Hii si ndoa, mi naenda kwetu. So akadhani na joke, but nikatoka na kiburi, nikabebana na mtoto wangu, nikaenda kwetu.
Kwenu wapi? Mashambani ama kwa baba?
Hapana, huku Nairobi kwa my dad. He, nikasema mimi nitaenda kuomba msamaha hata kama nitafanya kama wazimu mpaka anisamee. So nikabebana na mtoto wangu nikaenda kwa my dad, nikamwambia dad, pole, najua hii nimekosa na sijui hata nitaisemaje. I am sorry, it will not happen again. Nikalala chini flat na nikangoja mpaka kuja ninue mwenyewe ndo nitoke. Na akanisamea. Na
Baba anakupenda huyu.
ikapata that time my mama alikuwa pia amekuja Nairobi, so alikuwa amekuja na yule mtoto wangu mwingine pia. So wote wako Nairobi. So my parents wakani have back, my dad akasema sasa nataka nikupeleke course yenye itakukeep busy, eh? So tutaanza na driving school, ukimaliza driving school uende computer, ndio usikuwe idle. Usifikirie wanaume.
Baba.
Nikasema sawa dad. Na my mama akasema mimi nashukuru.
Una baba mzuri sana wewe.
Na my mama akasema mimi nitakuangalilia huyu pia. Lakini mwingine Nancy, mtoto mwingine staki, mwingine utalea kwa ndoa yako. Nikamwambia mam, sitarudia makosa tena. So nikaanza hiyo driving school. Nikaianza. Nikiwa nimemaliza mwezi mmoja nikaanza kufeel funny. Unajua mimi sasa si ati mimi ni msichana sasa hizo nishajua mwili yangu nikiwa na mimba ni kama sina najua. So nikaanza kufeel funny, I'm like what? Kwani niko na ball? Nini inaendelea? Kajipeleka OC. Mimba. Kumbe nikitoka kule nilitoka na mimba. So najiuliza
Ebu. Huku kwenye unatoroka nyumba ya mabati tena umetoka na ujauzito mwingine.
nilitoka na ujauzito na sikuwa najua. So mimi najiuliza hii ball inakujaje saa hii? Okay, nimekaa huku almost 2 years sijaipata ball. So zile nishatoka ndo niko na ball. And I'm again thinking my dad atanifanyaje? Okay, my mom Atafanya aje? My siblings, me being the first born. Na nitaambia nani? So nikajiambia wacha nijikaze nifinye hii tumbo kabisa na mshipi. Nimalize hii driving school. Na nimalize mpaka computer. At least nikuwe na ka certificate ka kitu. But mimba nayo nini? Inajuanga kufinywa?
Haijui.
Haijui. Kwanza ukifinya ndio sasa unaiambia toka. So kidogo my mama akanotice niko weird. So akaniita. And she was just straight to the point. Nancy, uko na mimba? Nikamwambia mm. She fainted.
Oh. Like cha ukweli.
Akazimia, akazimia mbio tukampeleka wapi? Metropolitan. Na nakumbuka nikienda kumwona hosi aliniambia, Nancy, nikitoka hapa nisikupate kwa hiyo nyumba. Penye utaenda I don't care. Mi nisikupate hapo. Your dad cannot know uko na ball. Haezi jua.
Oh.
Aki huwezi kuwa umeangusha babako hivyo Nancy. Nisikupate kwa hiyo nyumba. He, so me I'm thinking, guy, nitaenda wapi, nitaenda wapi? So akili yangu inaniambia nitaenda hapa Nyayo Estate, nitafute kazi ya hao. Niambie tu mtu situation yangu aniajiri tu na hii mimba. Nitafanya kazi kwa bidii, ni save, ni save, ni save, nitafute kale kanyumba kama mabati kaka kenye nilikuwa naishi kalikuwa 2K. Hiyo ndio ilikuwa hesabu yangu. So nikatoka nikaacha my mom hosi, the next day nikaenda clinic. Nilikuwa nimeanza clinic. So nikajipeleka clinic kwa sababu ujauzito ulikuwa umefika 5 months. So nikajipeleka clinic na nikawa nimejaa na mawazo nikitembea kwa barabara, nikitoka sasa clinic. Niko na mwanaume mwingine amenikujia. Akaniuliza, unatembeaje niko na stress? Hata sikumjibu. Akaniambia, by the way, hata mimi niko na stress. Mimi nilikuwa nimeoa.
Just a stranger.
Yeah, stranger. Stranger kabisa.
Out of nowhere.
Out of nowhere. Akaniambia mimi pia unajua mimi na sijamwambia mimi yangu. Akaniambia unajua nilikuwa na wife na huyo wife amenibebea kila kitu kwa hao ameishia. Nikamwambia hey, pole, pole haki. Ndo akaniuliza na wewe stress yako ni nini? Nikamwambia mimi niko na ball. Akaniuliza na baba mtoi? Nikamwambia simjui. Sijui baba mtoi na niko na watu wengine na wako na my mom. Na hivi wameniambia nitoke na sijui naenda wapi. Akaniambia amekwambia utoke aje na ball? Nikamwambia si nikamwambia tu story yangu venye ilianza mpaka hapo penye tumefika. Akaniambia si basi tukam tuishi.
A stranger.
Stranger. Opportunity. Hii ni opportunity siwezi taka kulose. Nikasema this is God sent.
Why?
Eh? Huyu amekuja the right time. Akaniambia sasa venye tutafanya kesho na travel naenda ushago, then nikirudi na kukujia then tuishi. Nikamwambia kesho hiyo inijalishi saa hizo.
Unamjua jina?
Mi bora nitoke kwa hiyo nyumba ya my dad. So akaniambia, nikamwambia hakuna, unaendaje? Hapana, mimi tunaenda na wewe, unaniacha kwako uendenge tu ushago, utanipata tu hapo. So nikamwambia naenda kupack kesho nikujie unipeleke. So nikakimbia mbio mpaka hosi, nikamwambia my mom, rafiki yangu mwingine msichana ameniambia naweza fanya nikiishi naye kabla nijue venye nitafanya. Mama akasema better toka, achana tu na hawa watoto, we enda. So nikabeba na mimi na mimba yangu na nguo chache, nikafanya nini, nikafuatana na huyu jamaa mwenye sijui tumedate sijui masaa mangapi, nikakuwa bibi. So kufika kwa hii nyumba nikapatana na mabati ingine.
Guy.
Lakini hii mabati ilikuwa afadhali kwa sababu ilikuwa at least kubwa, alafu ilikuwa imeundwa, iko smart. Ni venye sasa haikuwa na mattress. Nakumbuka alikuwa ameweka tu zinaitwa daisy box. Hizo ndo tulikuwa tunalalia. But this guy aka hardworking akabuy ka mattress, so tukawa tunalala. He, nimeolewa.
Sasa umeolewa?
Mimi ni mke. And I'm not thinking of going away kwa sababu nitaenda tena niende wapi? Na nani atanioa na watoto wote hao? Sifikiri. Sasa mimi nasema huyo mtu kama nampenda simpendi, nitakaa naye. So mimba venye ilifika 8 months, huyu jamaa by the way hakuwa ni mistreat all that time. Hakuwa ni mistreat. But again 8 months again pregnant, ndio huyu jamaa akakumbuka ex. So usiku wakaenda wakalewa around saa 8, akakuja na yule ex wake mwenye alikuwa anasema ni wife. Wakakuja wamelewa, wakanisukumanisha huko huko kwa ukuta kule. So wakalala hapa hao wawili. And you know they were doing their thing there. Na niko hapo. Ai, so me I'm like, hey, sasa hii ni nini?
Yeah.
So mi nikatoka. Nikatoka usiku hiyo saa 8, nikatembea, hata sijui nilikuwa natembea nikienda wapi. Nitembee tu kukuche. So nikajipata kwa mlango ya church, kwa gate.
Nikaknock, nikaita huyo soja. Soja akaanza, "Ni nini sasa unataka?" Nikamwambia nataka mahali pa kulala. Kwanza umefukuzwa, umepigwa? Nikamwambia nimepigwa sana na sitaki kurudi kwa nyumba, nataka tu kulala. So akaniondokea na mimba, niko karibu kuzaa.
Na mimba hapa.
Akaniondokea, nikalala hapo kwa room yake, akakesha hapo kwa gate. So in the morning niliamshwa na instruments. Kumbe the next day was on Sunday. So nikasema badala ya kurudi huko kwa nyumba, si mimi niingie tu huku, ni past time kwa hii building. So after nimekaa hapo ndio sasa huyo mama akakuja anaanza kuniambia sasa stories za kuokoka, Jesus venye atani save, venye atafanya life yangu ikuwe smooth. Nikakasirika. Nikamuuliza, saa hizi ile mess niko nayo, wewe unajua ni gani? Huyo Jesus atafix nini? Nikamwambia, by the way, kama unataka tu nisirudi kwa hii kanisa, usijaribu kuniambia hii ujinga tena. I was so bitter. Nikamwambia, don't ever mention that name to me. Sijakuja hapa juu nimekujia Jesus, nimekuja tu kukaa. Akaniambia it's okay. Wacha nikupatie namba yangu, ukitaka kuniongelesha ni sawa. So akanipia namba na nikaichukua tu na nikaenda. So nikienda nikafika kwa nyumba nikapata hawa jamaa walishaenda, ilikuwa around saa 8. Nikapata hawa majamaa walishaenda, basi sasa majirani wanacheka ati kai Nancy, hey bwanako si alileta mtu. And I'm like, mtu? Huyo ni kazini yake. Alikuwa ashaniambia ni kazini yake, no wao wanadhani sikuwa. So nikamwambia, wakaniambia hapana, huyo si kazini, umesahau hizi nyumba ni za mabati. But I think now because of the shame and everything, tuka have kumove, tukaenda nao kwa another house.
With the same same guy after he did whatever it is that he did.
Yes.
So you had no option, like you've what?
Na hata sikutaka kumuuliza chochote, ndo anifukuze. Akinifukuza na mimba naenda wapi? So mimi niliact like nothing happened, hata sikumuuliza hiyo story. So tukahama tukaenda kwa nyumba ya mawe. Haleluya.
Amen.
Tukaenda kwa nyumba ya mawe, niko na progress. Nikasema huyu hata kaa kona weakness ya usherati, at least anaona mbele, ako na progress. Sasa si tumeenda kwa nyumba ya mawe, lakini sasa kwa hii mawe ndio sasa nikaanza kupigwa. Na ukumbuke niko na mimba ya miezi 8. Na akaanza kuniambia, unajua mimi sahii hata ukianza kuumwa mimi sijui nitakusaidiaje juu sina do. Sina by the way. Na sasa ananiambia mimi am in labor. So venye nilikuwa na behave ndo akashuku, ai huyu lazima anasikia vibaya. Akaanza, uko sawa? Nikamwambia mimi naumwa. Akaniambia amka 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 twende tutafute penye utazalia. And that time hakukuwa na Linda Mama na sikuwa na NHIF. Sasa ni cash ndo inaongea. Tulizunguka tukazunguka tukazunguka, hatukupata mtu anaweza tuzalisha, mwenye anaweza nizalisha hivyo. Then nikamwambia, si nilikwambia niko na watoto wengine home? Na si nilikwambia wewe mkubwa nilizalia kwa nyumba? Nipeleke kwa nyumba, mimi nitajizalisha kwa nyumba. Akaniambia, ala, na venye umeshinda hapo ukini waste unanizungusha nikutafutie mali unaweza zana, unajua unaweza jizalisha. Hebu twende nikupeleke ujizalishe huko. So akanirudisha kwa nyumba. Na ukumbuke hii place tumehamia ni mpya, sijajuana hata na majirani. So nikiingia hivi ndo niko na hapo next kulikuwa na clinic. Ka clinic tu kadogo ka mtu. So nikaingia hapo nikamwambia mama, mimi naumwa na sina pesa. Unaweza nisaidia? Akaniambia, wacha nikuzalishe kwanza, pesa baadaye. So akanizalisha, nikajifungua vizuri around saa 5 usiku, nikapumzika saa 7. Nikamwambia nibebee mtoto, si kwangu ni kwa kona, nibebee mtoto mpaka kwa kona nipumzikie kwangu. So kuingia kwa nyumba nikapata nyumba hii zina mess, sina maji, nyumba ni chafu juu tumeshinda tukitafuta mahali pa kujifungua na tujapata. So mtoto naye anisumbui na sisikii uchungu mahali. Ai. Mimi nikabebana na jerrycans zangu zote zenye hazina maji nikatoa nje. Tulikuwa tunachota kwa kisima, nikachukua mtungi ndogo.
Na ndo umezaa.
Ehe, ndo nimezaa. Nikachota maji karibu 10 liters, not 10 liters, 10 jerrycans. Nikazibeba hivi 2020 hivi kwa nyumba mpaka nikamaliza, na nikapanga nyumba yangu vizuri na nikaenda nikakaa kwa kiti. So nikikaa hapo ndo nikaanza kuogopa ati guy, nikaanza kukumbuka ile wakati nilizaa ule firstborn wangu, mamangu venye alikuwa ana behave, hataki hata nishike kitu juu nitakuwa mgonjwa. So naanza kujihurumia, oh Mungu wangu nisigonjeke, but luckily I never fell sick. So mateso yakawa wamezidi, nika decide wacha nitafute job mtoto akiwa na 2 months. Nikatafuta shosho, nikamwambia nitakuwa nakupea 50 bob nikalie na mtoto niende ni hustle, na akakubali. So nikapata kazi kwa Muhindi, kwa kampuni nyingine ya Muhindi. Nikafanya siku 2, siku ya 3 nikazimia, akanifukuza. Akaniambia, okay, I had to faint kwa sababu nilikuwa nakimbia, sijakula.
Wewe bado.
Job ni kusimama, mi bado ni mchanga, so I had to faint.
Yeah.
So akanifukuza. So kurudi nikajiingisha kwa salon nyingine tu next hapo. Nikaambia huyo mama, "Wacha tu nikae hapa nijifundishe kushuka, at least nisikose food." Akakubali. So nikajifundisha hivyo hadi nikajua kila kitu na nikapata pesa. So this guy bado nilikuwa namuonanga tu akienda na mademu huko kwa nyumba yetu, lakini siwezi sema, na nyamaza juu sitaki anifukuze, nitaenda wapi? So tukatoka hapo tukahama, tukaenda kwa bedsitter tena, mateso yakaendelea hivyo. Nikaenda nikaanza nikatafuta kazi ya kupanguza maua kwa bank, kwa banking hall nikapata. So nilikuwa nabeba mtoto wangu kwa mgongo, nifika banking hall namweka chini, napanguza maua, narudi napata 3K end month. So huyu manager kuniona akaona nikaa naweza fanya kazi kwa bank na akanisaidia kuapply. Na apparently kwa wale wote wenye waliapply, I was the only lady mwenye alikuwa recruited na sijawahi soma. So nilikuwa nauza loans na credit cards na accounts.
Sasa kwa bank umeenda kudu?
So nikapata kazi bank, life ikaanza kuchange. Sasa sinaingisha pesa. Nikaja, alini train by the way, nikaja nikakuwa the best sales person in Nairobi. So tukahama hapo tukaenda two bedroom. So juu tuko kwa nyumba kubwa na ni mimi natoa pesa, sasa nikasema, ah, sasa si mamangu aniletee watoto wote nikae nao. So watoto wote wakaja. And by the way, before that hata nilikuwa na mtoto mwingine ambaye nilikuwa nimeadopt. Story yake ni different.
Okay.
So nilikuwa na mtoto mwingine. So nikaleta watoto wangu wote wanne. Tukakaa hapo wote. So huyu jamaa akaanza sasa kulala mpaka na ma neighbors, mpaka sasa na ma house girl na kila mtu. So watu walikuwa tu wananicheka. Yaani mimi nakaa tu nakaa funny tu. Yaani watu wakiniona wanacheka juu bwanangu hana respect. So kuna time nilimuuliza, haikuenda poa, alinitwanga. Na nikakumbuka hiyo siku nilijiangalia nikaambia Mungu, mi hata nimechoka. Huyu mtu akijaribu kunichapa tena na hii nguo basi ikue tu saini usi bwanangu. Na kuna time alikuja akanitandika na hiyo nguo nimevaa. Nilikuwa nimelala na tumbo na venye alinisimamisha huku nyuma, sijui aliingisha vidole aje huko chini, akanirarua nikararuka. Nilisikia nimeraruka kabisa, akanisimamisha. So mimi nikisimama nikaona damu ikimwagika, but nikajiambia, ah, hiyo pain sikuisikia saa hizo. Nilisikia tu nimeraruka but sikusikia pain. So after hiyo incident ndo nika decide, ah, mi sikae hapa, ndo sasa nikatoka kwa hiyo marriage. But before nitoke alikuja akanibebea kila kitu kwa nyumba, akaenda. So after ameenda sasa ndio landlord akakuja akatufukuza, tukaanza kutembea usiku, sasa tunatafuta nyumba penye tutakaa na watoto.
Lakini bado kazi iko.
Kazi nimefukuzwa kwa sababu already performance ilikuwa mbaya, nilikuwa nimeitwa meetings mingi nikiambiwa ni improve si improve. So hiyo siku nilipigwa, hiyo ndio siku nilifutwa job. Hiyo siku tu ndio siku nilifutwa job. So nimefukuzwa, sina pesa, sina anything, niko na watoi, mimi ndio huyo, sijui tunaenda wapi. Tukazunguka mpaka saa 5 usiku ndio tukapata nyumba. Na venye tulipata hii nyumba tukakaa kidogo, then nika tu kuambia watoto wangu, ai, venye life inanipeleka naona ni kama mta kurudi home. Unaona? But before niwarudishe, nakumbuka hii nao lazima niseme. Nakumbuka kuna time nilikuwa nimeenda church. Nilikuwa nimeanza sasa kushika church sasa. Nilikuwa nimeanza kukomaa kiroho. So kuna time nilienda church na akili yangu ilikuwa inaniambia usiku. Nilikuwa praise and worship. So najiambia huyu dada amekaa kando yangu, nikimaliza hii fellowship ikiisha nitamuomba 100. So hii 100 ndio tutakula supper. So fellowship ikiisha, this lady ananiambia ati unajua penye Tuskys Embakasi iko? Nikamwambia yeye najua penye iko. Akaniambia nipeleke nitakudrop kwenyu please. Sijui iko wapi la lazima nipitie. Nikamwambia ni sawa. So nikasema hata ni opportunity poa, tukienda nitamwambia. So tukaenda naye. So alikuwa anafanya shopping kubwa, like shopping kubwa mpaka nikaanza kukasirika, like sasa huyu atamaliza hata hiso. Sasa anafanyaje shopping kubwa hivi na sijamuomba, you know? So akakuja akanipatia troli lingine akaniambia ati enda hiyo base ununue uchukue nyanya na vitunguu. Nikamwangalia, nyanya, kitunguu kwa supermarket. So I'm thinking si unipe hii do nikakubaie. So naanza tena kujiambia akinipatia nikimwomba hii so atuna namuomba juu nimeona anafanya shopping, you know? But nikaachana tu nayo. So akachukua shopping yake akika kwa boot akaniambia twende nikudrop alafu niende. Aki I'm so sorry nimekuchelewesha. Nikamwambia it's okay. So tukienda spirit yangu nataka kumuitisha lakini spirit inani hold. Imagine tumefika kwa gate alafu anza unaishi na nani? Nikamwambia watoto wangu. Mkubwa anatoshanaje? Nikamwambia 12 years. Akaniambia ah, huyu ametosha, hii shopping nilikuwa nakufanyia. Ha, I cried and I was like what? Na mpaka nikaanza kujiuliza kwani nikiomba nilikuwa naongea kwa nguvu? Alisikia, you know, like alisikia nikiongea. So akaniambia In my spirit nilifeel tu ni kusurprise, and that was God. Anyway, hiyo nilikuwa niseme.
Wow.
Sasa after that sasa, amen.
May God bless her. Yeah.
So after hiyo sasa ndio watu hiyo ikabidi niwarudishe home, ndio life yangu ikuje isimame, but nikabaki na the one I adopted. She was the eldest, eh? So tukakuja tukakaa tukakaa, nikadecide, sasa mimi I still wanted to get married, and I got married. Wa again.
Again.
Na when I got married, sasa tukakaa 2 years, baby akuji. Sasa zile sitaki mtoto anakuja. Sasa zile nataka inakuwa prayer point. So nikadecide sasa juu mtoi akam, mi nitaenda prayers and I'll pray, and I did, na nikapata ball. So after nimepata ball nikakuwa so excited because of the pregnancy. Nikamwambia my husband, mi clinic pap nataka kuanza, juu last born wangu by then alikuwa 8 years. Nikamwambia mi hata nishasahau mtu anafeel aje akiwa na ball. Nataka kuanza tu clinic hii mwezi wa kwanza hii. Akaniambia wewe si ndio uko na mimba? Anza. So when I started clinic nilienda na my daughter. But sasa kufika huyo daktari akakuja na news mimi sikuwa na expect. Akanambia niko HIV positive. So me I'm like, eh? Okay, nilikuwa namwangalia naongojea aseme, hajasema vizuri, like aseme vizuri, like si yangu, like amekosea. But it never happened. So mi nikitoka hapo hata sikuwa hapo. I don't know even what I was thinking. I don't know. So nimefika kwa nyumba, akili yangu inaniambia my husband must have infected me. Huyu jamaa lazima juu hatukuenda kupima. Hiyo time tulikuwa involved, tuli decide tu tuanze life yetu hivyo, hatukufikiria kwenda VCT. But shock on me, my husband akaenda kupima, hakupatikana na HIV.
Na wewe mwenyewe ulimwambia kwamba vile ambavyo kumeenda.
Hapana, sikumwambia hapo hapo, nilingojea kwanza aende apime ndio nijue results zake.
Okay.
So yeye kukuja ananiambia, nilikwambia tuko poa, si ndio hii? Na mimi namwambia, guy, uko poa? Ah, tuko poa. Yeah, and I remember kuna daktari alikuwa ameniambia nisimention kwanza nijifungue juu ya stress and everything. Nikamwambia, alafu nani atakuwa anaficha hizi dawa for 9 months? Alafu akifind out. Nikamwambia hapana, mimi namwambia nishaiachwa mara kadhaa, hata yeye akienda ni sawa, bora nimwambie ukweli. So me that night nilimwambia, nikamwambia hivi ndio kuko, na akaniachanisha hapa, akaenda room yake. So mi nikaambia my daughter, enda huko ndani, pack our things in case of anything, si tuendange tu kwa daddy tena. So akija hakutufukuza, aliniambia daktari amesema mtoto atakuwa sawa, na mimi. Then kama daktari amesema hivyo, then fuata venye umeambiwa na daktari. Na tukakaa, na akasema hii story isitoke wapi kwa hii nyumba yetu.
Na sasa umeitoa.
Na sasa nimeitoa, inamaanisha kuna kitu. Si tumeagree sasa haitoki hapa. Then and even before my status nilikuwa nimeambiwa God alikuwa ashaanza kunionyesha, rather God alikuwa ananionyesha kitambo, but sikuwa so alert in the spirit.
What were you saying?
Kuna time niliona nimesimama kando ya meza kubwa na nilikuwa na pack madawa nikiweka ndani ya bag yangu na zikuwa zinaisha, nilikuwa naeka haziishi. So nikaamka nikasema, guy, mimi nimeze dawa za TB, mimi siwezi meza hizo dawa, that is just the devil, I refuse. Nikaichukulia lightly hivyo.
That was some time back.
Sometime back nilikuwa tu ndo nimeolewa hata. So nikakaa, after sasa nime turn positive, sasa ndio God akaanza kunionyesha some visions, like nilikuwa najiona kaa niko Uhuru Park. Remember zile crusades zilikuwa zinafanyika Uhuru Park kitambo, eh? So nilikuwa najiona mi niko hapo Uhuru Park and then I'm talking to women, but sisikii nasema nini, but naongelesha wanalia, then nawahurumia wenye naweza reach na reach na hug, but sikuwa najua nawaambia nini, sikuwa nasikia kenye nawaambia. Then siku ingine tena niko na vision, niko church, but this time I'm not preaching like the way I preach. Now preach, yes, but in the preaching I'm disclosing, like I'm telling them I am HIV positive, unaona? So nilikuwa naamka na rebuke, nasema who now? Na, like inawahusu nini? Naambiaje watu surely kitu kaa hii? Na kwanza hata bwanangu mwenyewe alisema hii story isiwahi toka, what is this?
Isiwahi toka within this.
Nasema God, you're not a God of confusion. Huyu hawezi kuwa wewe. So nikawa nakataa, na nikikataa hivyo ndio sasa bwanangu God akaallow sasa shetani atumie bwanangu kunitesa, acha niseme. It was just like the case of Jonah, venye aliambiwa aenda Nineveh, akasema mi nitaenda wapi?
Akajua yeye ni mjanja. Yeah.
Tarshish. So that was my case. The more nilikuwa nakataa, the more my husband aliinuka, na aliinuka vizuri vizuri kabisa. I think aliingia into depression, eh? So akaanza and denial, like hakuwa ana expect.
And denial.
So akaingia kwa ulevi mzuri sana. So I remember kuna time alikuwa analewa, then anakuja, alikuja usiku hapo kwa gate, akabisha kabisha, akagonga, akaanza kuitana, "We watu wa ukimwi, mnifungulie gate ama nianze kutaja majina." And you know me, I'm like, guy, aanze kutaja majina aje? Mimi ndio du- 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 du.
Saa ngapi?
Saa 6, saa 7 hapo usiku.
Ati watu wa ukimwi fungueni.
So mi nikatoka mbio, nikakimbia, nikafungua gate asitaje majina. Then amfungulia, venye anaingia ni kama hata si yeye ameongea, amejikunja, amenyamaza, ameingia, akaingia ndani ya nyumba akanyamaza. Aya, akishaingia mi sinarudi ndani kulala, anaanza, "Ati mnajiita mapasta, hmm? Mnaambukizwa ukimwi, alafu mnakuja hapa mnataka kuniambukiza, lakini Mungu ni nani? Hainishiki." And he shouting. So saa hizo ndio nasikianga tu switch tukiakishwa tu tu tu, watu wanatoka nje ati "Kai, hizi nyumba baadhi zinakuanga na joto joto saa 6 usiku."
Hakuna joto. Ni masikio imeshika joto kwa sababu
Eh? Kumbe ni masikio imeshika joto, imesikia maneno wa. So hata tukanana the whole night akiongea vitu zake, then asubuhi atoke aoge aende wapi? Job. Mi
akiwa
si yeye aliongea. Aya, asubuhi mi naachwa na nani? Majirani. So kuna time nimeanika nguo mpaka kwa jirani kule. Asubuhi nikirudi ndani nikapata zote zilitolewa, nikarushiwa kwa kona. Na venye aliniona sasa ndo akatoka sasa nje vizuri. "Mimi watu wa virusi wasinianikie manguo zao kwa kamba yangu. Unajua niko na mtoto mdogo.
Ay, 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 ay.
Hiyo skin yake bado iko very sensitive. Mtu asijaribu kunianikia nguo za virusi." Wengine wakagang up. Watu wanakuanga so inhuman. Na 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 na. Hey. Mi niliface stigma vizuri kabisa. So usiku na deal na my husband, mchana na deal na neighbors. And still God is reminding me, Jonah. So mi hiyo voice ya hiyo voice ya jina ya Jonah ikikam, sikuwa na connect kwa nini, but sasa nikajiambia ama God is trying to tell me something. So I took my Bible na nikaanza ku go through the story of Jonah.
Jonah.
But still I'm like, huyo ni Jonah, si mimi. Like God cannot be so wicked anitume niende kuambia watu status yangu na mimi mwenyewe ni pastor. Like watanibeba aje?
By that time you had accepted yourself?
Yeah, nilikuwa nimejikubali, but sikuwa nimekubali naweza toka nje niongelee. Bado nilikuwa in denial juu sijakubali naweza ambia mtu. So sikuwa nimeambia mtu, sikuwa nimejiaccept. And now God is telling me to go. So kila time nilikuwa kwa bishop, "Dad, dad, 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 tena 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 imekuja tena ingine ndio tena." And he was like, if God wants you to go public, you will go public. He's not wicked.
You like it or not?
He's not wicked, anajua kenye anakutuma. And I was like, never, I'd rather die. Public, I will never. Nilikuja nikakonda mpaka nikakuja nikakuwa 49 kgs, a stick. So ikakuja ikakuwa too much, and then the embarrassment yenye my husband ameshakosa hapa, tukahama. Tukaenda somewhere else.
Yeah.
So after tumehama, ai, sa mi nadhani huko ndo tunaenda kutulia, sa huko ndo ikakuwa mbaya zaidi. So there's a time tena ameenda amelewa, ameenda akakuja amejipupulia kwa nguo, like amejichafua kama mtoto mwenye ndo amejiendea choo vizuri.
So he was seriously depressed there?
Yeah, seriously depressed. So akiingia kwa nyumba amepaka, that time my baby was crawling, so amepaka pupu kwa stairs akipanda kwa nyumba, kitchen bed, everywhere. So ametoa tu trouser, amefunga towel, akaruka kwa bed, hajaoga. Hi! And I'm on the same bed. Ile mbio nilitoka hapo. So me I'm like, natoka sasa ni clean haraka haraka before baby amke asubuhi. Juu yeye atataka tu kucrawl, yeye hataki kujua ni kusafi ni kuchafu. So nika clean nikamaliza. Then in the morning nika sleep in the other room. So in the morning nikamuuliza, my dear, kwani jana ulikunywa nini? Unajua venye ulikuja kwa umechafua hapa? Akaniambia, wapi? Si mimi naona huku ni kusafi. Nikamwambia, but of course hakungekaa hivyo, nili clean. Si hata wewe umeamka ukaoga. Ati he, si afadhali ume clean imetoka. We hiyo ukimwi yako unaweza osha. Na ika make sense, niko na yenyewe, why am I even making drama here? Si yangu siwezi osha na hii nimeosha. So sikuichukulia personally, nilichukulia like hata mimi ndo nilikuwa naanza uchokozi ya nini. So nikachana na hiyo story. So again tukahama kutoka huko juu ya ile shame. Again my neighbors tena walianza kuniavoid, my house girls wanakaa kwa stairs, nikipita unaona wote, shu, ndio huyo anakuja, ndio ule wa ukimwi anapita. So unapita ile yenye hautaki hata nguo yako ishike mtu juu anaweza ni kama unamuinfect.
So tukahave tena kuhama, tukarudi tena huku. Basa tukirudi sasa tukajipata ni sisi peke yetu kwa hii ploti. Sasa watu wote walikuwa washaenda. Sasa ni mimi nilijipata niko hapo peke yangu. So I thanked God because sasa hao wenye watakuja hawajui story yangu. But now after all that, kuna one incident yenye ilifanya nao nikaambia Mungu, I surrender to you. If this is what you have decided, so be it. So my husband came na that night, actually alikuja vizuri na akalala mapema. So mi na my daughter tukaamka 3, we wanted to pray. So akakuja akasema ati mmeamka, mnataka kufanya nini? Ah, na anajua tunataka kufanya nini, so hatukumjibu, tukamwangalia. Ati mnataka kuomba? Hebu ngoja 1 minute. So akaingia huko akakuja na besheni akaeka kwa kichwa akaanza kutembea nao. And now I started worrying, nikasema, guy, this guy has run mad. What is happening? So akaniambia hebu ya mtoto ya kuoga.
Beseni ya kufulia akaifunika hivi kwa kichwa.
Akaibeba hivi ikasimama. Hizi besheni za watoto zinakaa hivi. So akaibeba hivi ikakaa hivi.
Kwa kichwa.
So akaanza kumarch sitting room. Then ananiambia, you seeing how I'm marching? This is how I'll be marching with your coffin. Unaniona vizuri? Hivi ndio nitakuwa nimebeba jeneza lako and I will be singing luere luere and I bury you and you rot in hell. Hey! And I was like, what? Yani ilinichoma like dude. And immediately God akanipatia jina ya Facebook page account yangu yenye naita inaitwa Don't Bury Me Alive to date. So after that incident nikasema, God, now I am done.
Alikuwa gauge
Mi sijui juu alikuwa amekuja akiwa mlevi akalala sina akaamka. So sijui kama bado hiyo ilikuwa huko. But me after that incident ndo nikajiambia, Mungu, kama ni hii, no, I am going out. And I remember I told him, unaona hii story unashindanga umetukanana juu ya HIV. One day I'm going to address the nation for you so that you save your breath. But he thought I was joking. So tukakaa, nikakimbia kwa bishop, nikamwambia, Dad, I'm ready. I'm ready now.
to go public.
I'm ready to go public. Ananiambia, are you sure? Nikamwambia, eh. Ananiambia, Nancy, from the bottom of your heart, are you sure? Nikamwambia, I am sure. I have decided. I am sure. I'm going to obey. Akanambia, so be it. So he prayed for me. And I remember the next Sunday, I was the one ministering in the morning. So after the ministration, nilitoka nikakuja kwa nyumba nikakaa pale kwa kiti ya yellow. Na nikachukua simu yangu nikaeka mbele na nikafukuza everyone, nikamwambia tokeni nje, I want to do something. Na nikajirecord on how I found out I am HIV positive. And that was my very first video on YouTube. Na nikatumia another pastor friend of mine, nikamwambia please nieditie, na nikamtumia details zangu za YouTube, nikamwambia alafu upload na unitumie link. Akafanya hivyo, akanitumia link, nikashare kwa kila mtu mwenye nilikuwa na namba yake na ako WhatsApp, kila mtu, na nikazima simu. So that is how I went public. And from that time, ever since I went public sasa to now, ile mkwaruzano tulikuwa nayo na my husband ilikuja, yani everything just went silent. Ile mvutano nilikuwa nayo na congregation, you know, there's a time nilikuwa na preach, lakini venye hao wasee wananiangalia, aki hawasikii word.
I wanted to ask you, how did you end up preaching? Like, how did you go to that level ya kwamba you are preaching? Yet, kule kwote tumekuwa tukisikia mazigzag, mazigzag like.
Okay, nilikuwa nimepurpose in my life now, after now nimekuwa separated na watoto wangu tena, nikiwarudisha home. Sasa nataka kufocus na Christ. So nilitafuta church na nikadecide sasa hapa ndo nitakuwa na fellowship. So I think that was in 2014. Nikadecide hapo sasa ndo nitakuwa na fellowship. But now nilikuwa tu na fellowship kama watu wa kawaida. Like nilijua tu lazima ni join service group, so nika join praise and worship. So nilikuwa tu na serve hivyo, but now in the process ya kuserve ndo nikaanza kufeel ina calling ya evangelism. So nilikuwa najipata tu nikievangelize, but then I was doing it roughly. Juu siku nilikuwa najua ni ukatae Yesu unachomeka na moto. So mimi nilikuwa naenda hivyo rough, na, like na kugonga tu kwa kichwa hivyo, nikikwambia salvation ukatae na kuchapa tu. But then nika realize I need to go deep about this. So nika join Bible school. And after Bible school nikakuwa very close with the pastor, a lady pastor at that time, hiyo church yenye nilikuwa mwenye sasa alikuwa na walk na mimi step by step. Ile challenge sasa nilikuja kupata ni ile sasa I'm preaching to these people who have heard rumors, sijaisema mwenyewe but wamesikia rumors za niko hivyo. So these people are not listening to what I'm saying, they are judging me like From my look, like huyu alipata aje ukimwi? Sasa anatuambia.
From what they have heard, because you haven't said it.
Yeah. I haven't said it. So kila mtu ako na story yake, unaona. So nilipata hiyo stigma ya church, mpaka kuna church nilikuwa naenda by the na immediately venye niliambia that bishop in that church my status, hivyo ndo nilikatazwa, watu walikatazwa kuwa associated na mimi. So nilikuwa naenda church najipata peke yangu. After hiyo stigma yote ya church, then by the way, even my parents, my mom rose against me, my siblings rose against me. So I was just me with my God. And it even got to a point that until now, let me say, because I'm not even with all my kids, they still think I can infect my kids with the virus. You see, I don't have all of them here. So the ones that I had taken home walibaki huko. So I'm just with the ones I have here, because now they think, ai, hii kitu mtu anaweza ipata ama anaweza fundisha watoto wake tabia mbaya.
Mbaya. And they don't know ya kwamba uliokoka na ukakombolewa.
Yeah, they don't know. But I thank God, because nowadays I think my mom sees what I do, and I am trusting God one day things will be fine. I think the last time I saw my kids was in 2020. That was the last time I saw them. But I'm trusting God I'll see them soon.
Okay.
So, after now I went public, like, yani it's like God alikuwa tu anangojea hiyo moment.
So yeah.
God was just waiting for that moment, because I remember the very first interview I did, I cried that hakuna interview tulifanya, by the way. Nililia, nikalia, nikalia yangu yote, because now this was I was sharing and I was still bitter inside. Like I'm thinking, guy, mi ndo nilipitia hii. So nilikuwa nalia. But haikuwahi kuwa yard. Ilipotea tu.
Okay.
Sijui huyo dem aliniambia tu it disappeared. But God akaniconnect na other media stations. So I was sharing my story, and after the interviews, people were coming to me with issues that I was able to help. So nika feel God really wanted me to go out for this. So today my husband and I are at peace. In fact, I told him you guys are coming, and he's like, hey, make sure you mention how supportive I have been. Nikamwambia, my dear, I will do that.
Yeah.
Akaniambia na usichome. Nikamwambia hata wewe unajua sichomangi. Msema tu ukweli ndio ijenge mwingine.
Yeah. Yeah.
So he's very comfortable with me sharing this.
So alifika tu mahali tu mwenyewe akaanza kutulia.
Akatulia tu kabisa. In fact, juzi alikuwa ananiambia, wewe umeza bado hizo nini? ARVs. Mi hata nilisahau unakuanga positive. Like he's not there, like haimsumbui hata kidogo ati oh, anaweza niambukiza, anaweza ambukiza watoto, it doesn't bother him. And because of that support inanifanya na kuwa at peace, kwa sababu now even if I talk about this anywhere, it doesn't bother me because it doesn't bother my husband. And again imenipatia kujua a lot of challenges that people living with HIV go through, especially servants of God. Because I've also talked to servants of God, and not one, not two who are positive, but they can't talk about it. Hi! They can't talk about it. Like, they can't disclose it to anyone else.
They can't disclose.
Watabebwaje, that kind of stigma. So imenifungulia macho sana to a lot of things, and I thank God because my coming out public was not in vain.
Yeah.
I believe when God gives you an assignment, he just gives you the grace, yeah, to do it.
Yeah. And he equips you for the same.
And he equips you for the same. That is true, because me, I don't have an issue. And even the facility I go to, yenye tu nilianzia kuchukua dawa, they even employed me. I mean, me, I'm not a doctor, but they employed me there to be a mother mentor.
Oh.
Like a mother mentor ni ule mama mwenye huwa ana encourage wa mama wenye wanapitia changamoto. So na unatumia example yako kuwa encourage.
Yeah. Okay.
And to me, it is just, I'm just so humble kwa sababu I didn't expect that. And of course they pay me. So unaona, mi unaona God aliallow some things to happen in my life for this.
Yeah.
This is an assignment. And I always tell people anywhere I go to, as soon as I'm done with this assignment, yeah, as soon as I'm done with my assignment, then God can do whatever he wants with me. Kwa sababu nitakuwa nishamaliza kenye anataka.
Yeah. But before then,
So before then nayo mi huambia watu kuna wenye wananiambianga kina Sue unaongeanga story HIV ni kama ikushtue. By the way, hainishtui. Shida yangu yenye inaweza nisumbua ni ukuje uniulize, guy, na sina, by the way last week uliwin souls ngapi? Alafu nikumbuke, guy, Na sikuwin. That is my business now.
And now your children are negative.
Yeah.
Your husband is negative. And of course now the fact that you have really gone through a lot of stigmatization. So currently, even if someone tells you whatever, it doesn't like, you know.
Ah, it doesn't bother me. And they know it doesn't bother me. Na nikiona huyu amekuja sana, mimi mwambia tu, wewe unajua mimi ni activist. Na nikikushika hivi na nikupeleke huko mbele utakuwa example kwa watu wengine.
Utaenda kuongea. Yeah.
Because now I have to fight for these people. Kuna mwenye hayuko strong kama mimi. Akisoma hiyo comment atabaki akijiuliza guy, so inamaanisha, you know? So kuna wenye huwa na bebelezana nao, but kuna ile level mtu anafikanga, you just have to tell them, hey, look, utaacha hii ujinga.
Yeah.
Yes, you have to stop these nonsense because not everyone is as strong as I am. Kuna wengine wako so fragile, na nimesikiza stories za watu wako positive, wengine venye wamejipata in this situation hauwezi tamani, lakini watu wakikuja ni kuwajudge na kuwarushia maneno na kufanya kenye.
Exactly.
Mimi nishaiambiwa na mtu ati ni HIV ilining'oa meno, by the way, and I was like, what?
Oh.
Wacha nini na meno zangu?
Oh.
HIV iling'oa meno aje? Mapengo zangu surely.
Mtu alikuwa Okay.
So unaona zile vitu watu huongea.
You know there are some people who can just be funny. Mtu alikuwa anakutusi ama alikuwa ama ni mchongo?
Mimi sijui kama alikuwa ananitusi ama alikuwa anasema ni juu mimi hata sijuangi matusi. Mimi nachukulianga kila kitu tu positively. So nilimwambia no, alicomment somewhere kwa post zangu.
Mlikuwa mmekosana na yeye? Akasema hata mimi ninajua hiyo ndio ilikung'oa meno.
Ati hata hiyo ndo lazima ilikung'oa meno. Niliona inang'oanga watu meno ndo sasa ukufe pole pole juu utashindwa kukula. Ama ya animal. Ah, mimi hata na mapengo zinakulanga. So kuna watu wako tu na issues huko nje. So huyo sikumrebuke juu niliona maybe but there juu most people don't know anything.
Yeah, ignorance.
Watu wanajua tu HIV na AIDS ni the same, ukipata HIV unakufa. Mimi nakaa nakufa.
Yeah. Yeah, na
Eh? Ati ukini hug nitakuambukiza.
yeah, ati tukisalimiana.
Ati sweat yangu ita ala. So huku nje kuna tu vitu mob, na hizo ndio vitu mimi na try sana kufundisha watu.
Yeah. So you go to places, how do you do it now?
Waache.
Other than now kuwa ya kwamba uko pale hospitalini.
Okay. I have a Facebook page, I have a YouTube channel. Of course, my phone is all over, my phone number is all over. I go to interviews, I go to schools, I go to churches, I go wherever I'm needed, so long as God permits.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah, that is what I do.
I believe ya kwamba we are having this conversation because kuna mtu Mungu amecause afuatilie hii testimony tangu ilianza, because they're just about to mess their lives in terms of, probably they think mzazi wangu amekuwa ni mkali, let me have my freedom and all that. Yes, yours was a different case because it is them out of being sexually exploited by one of your close relatives. What can you tell this individual? And especially also I want you to talk about this person ambaye pia anatekiwa advantage of, na mtu wa karibu, but amenyamaza. What would you tell that person looking at that camera right there?
Okay, so I'd like to talk to someone, a young person watching, na uko kwa situation maybe kaa yangu or even worse, na unataka ku make decision yenye iko kwa mind yako sahi. I want you to know that okay, don't rush into making a decision. If you're still staying with your parents, Kama unaishi na wazazi wako na unaona ni kama you cannot even share with them, rather hao ndio wanataka sasa kukupush utoke. Maybe hata wamekwambia toka sahii na wamekwambia vitu zako ziko hapo kwa mlango, enda. Mi nikirudishwa huko nyuma kenye ningefanya, ningeshika babangu mguu ama mamangu mguu na nikatalie na nimwambie siendi. Na nimwambie mom ni forgive, dad ni forgive. Na akikataa aniambie enda, siendi, atanifungia mlango, afungue anipate nimekaa hapo kwa mlango na manguo zangu. Don't go. Don't compromise your life. Your parent is your parent. Hata akikwambia enda, ni venye mimi sikufikiria hivyo by the way then. But right now I'm giving you this hint. Usitoke kwa nyumba yenyu hujaolewa ati kwa sababu unaogopa mamako ama babako. Apologize a million times to your parents rather than, it is better than you going to make a mistake outside there. Don't compromise your life for something that is going to cost you your entire life. Sawa sawa, hiyo mmesikia. So nyi wazazi, you are too strict on your child, ile yenye mpaka hata haezi akakwambia things, na akikwambia bado unatumia hizo vitu kumpiga.
You're slowly taking your kids away from you.
Yeah.
Huyo msichana akienda ama huyo kijana akienda na life yake iende kuharibika, ataishi akilia na jina yako as a parent.
Sure.
As a parent on earth, you're just a caretaker. You're supposed to take care of that child that God trusted you with. Sasa we God amekupatia mali yake umchungie, alafu we unaitupa tu kwa sababu ati amekosa.
Mm.
Imagine if God was to do that to you. And now, if you have been sexually molested as a young child, as a young girl, as a young man, even men get molested, and it's eating you up, hujaambia mtu, you're like, you don't know what to do, like inakusumbua, hujui utashare aje.
Yeah.
First, hii kitu tu lazima utakuja kuisema ndo ikuondoke. You know, the more you keep it inside, the more it eats you up.
Mm-hmm.
But the more you share it, it's like una feel, kuna tu venye utafeel ka kitu kaburden kamekutoka. Na sasa issue inakujia hapa pa utaambia nani?
Mm. Yeah, exactly.
You know, unajiuliza guys, sasa hii kusema si issue, lakini nitaambia nani? If you don't have anything, or rather anyone to tell, I am here. You can always talk to me and I will tell you how you can handle that.
Yeah. Mm.
If you don't deal with that thing, it's going to affect you uko mbele. Itaku affect vibaya kabisa. Unaona kama mimi ilini affect nikaanza bedwetting, na by the way bedwetting ilienda mpaka nikaolewa bado na susu kwa kitanda. You know, I don't want you to go through all that.
Yeah.
So if you feel you inakusumbua, please, I'll be sharing my number tukimalizia and then you will talk to me. Nitakusaidia. Okay, so if you're positive, it is not the end of life.
Mm.
Kwanza wewe ile siku ulikuwa uko unajua status yako, si life ilikuwa inaendelea. Sasa juu sasa umejua status yako iko positive, nini inakuzuia kuishi? Like before you got tested you were positive and you didn't know, na ulikuwa unaishi.
Mm-hmm.
So venye umetestiwa ukaturn positive, sasa ndio life itaisha. Si tujipende tu na tuishi life yetu vizuri. HIV si ugonjwa, mi husema HIV is not a sickness. Wagonjwa wako huko hospitali. AIDS is a disease, HIV ni virus.
Mm.
Unaona, na unaweza ishi na HIV vizuri bila stress na Mungu wako. Na bedhe hakuna kitu yenye Mungu hawezi fanya.
Mm-hmm.
In his time he will heal you. But please, kama bado unaongojea God akuheal, meza dawa. Wacha sarakasi.
Mm.
God anapenda obedience. I pray, I fast, but I take my medication.
There you go.
Unaona, sikangi hapo nikisema ati naomba nafasi sasa dawa naeka huko pia hizo ati hapana. My friend, take your medication. Kama Mungu anataka kukuponya, atakuponya tu ukimeza dawa.
There you go.
Ambiangi mtu ati juu unameza dawa sikuponyi, atakuponya tu na hiyo dawa yako. So meza dawa, pray, fast and do every other thing, but take your medication.
There you go.
And make sure you love yourself. Sawa sawa, so that ukijipenda watu wengine watakupenda.
Mm.
Usipojipenda, nani atakupenda? Najua sisi wote tunataka kupendwa.
Mm.
If you're negative, stay negative. This other side is not fun. Usione nimekaa hapa uone I'm enjoying this. If you were to sit where I'm seated right now, haungependa. And I want you to know that even the best drivers get accidents.
Mm.
So usijione you're very special, you can never catch the virus. Nasikia? So weka uko negative, please maintain. Kaa negative. Na uache kustigmatize watu wako positive kama we ni mmoja wao na uko hapo tu unaniangalia.
Mm.
Juu mi by the way ukinistigmatize, me I know how to stigmatize you.
Yeah. Mm-hmm.
Don't dare. And if I find you stigmatizing people living with HIV, my friend, okay, you can find me on my YouTube channel inajiita Talk with Evangelist Nancy Kolomani.
Yeah.
And then you can also find me on my Facebook page, Don't Bury Me Alive, Nancy Khamuye Kolomani, under inaitwa underscore?
Underscore.
Underscore.
Yeah.
Yeah, underscore Don't Bury Me Alive. And then niko na Facebook accounts, but hizo achaneni nazo juu zitawachanganya. And then kuna niko TikTok, niko Instagram Nancy Kamuye ama Nancy Kolomani, hata sikumbuki hizo.
Okay. Mm.
Nancy Kamuye, ukikosa Kamuye uangalie Kolomani, you will just find me there. And my telephone number yenye utanipata nayo haraka haraka ni 0723 442439. 0723 442439.
There you go. Mimi Kamiti is my very good name. Hakuna kingine ambacho mimi nitaongeza. Kwa hiyo mwenye masikio amesikia.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani za huyo
Are you for real?
We never thought that